Alitokanga majuu akakuja Kenya at the first time tukapatana naye like 4 days.
We, wakati alifika hapa Kenya mnielezea alifika?
Yeah. Hatukukwambia kaa alifika.
Na mbona mkunielezea?
It was our secret, that's why hatukukwambia.
No, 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 no. Mngekuelezea kama baba yenu mdogo. Na mbona mkunielezea mniambia?
Lakini si ni mtu wao, mbona unakasirika?
Hapana.
Hello, hello guys, once again, welcome to Ondieki Kenya. I am Magai Ondieki Kenya. For those who are coming in for the first time, manze naomba make sure you subscribe, and for the returning subscribers naambia I love you so much. So manze leo tuko hapa live Jomo Kenyatta International Airport tena, tumekuja tena hapa si mnajua ile shughuli yetu. So kama wewe ni mtu una travel, kama wewe unatoka majuu pia unataka tukuje tukupige ka escort pale, namba iko hapo chini ya screen, unaweza tutafuta tuambie yo, asimfanye vile naona mnafanya. Pia usikie kama wengine sio. So director unaweza uonyesha tuko hapa live Jomo Kenyatta International Airport. Tumefika. So leo niko na fan watatu, haijakuwa kawaida kama vile tunakuanga na fan moja, fan wawili. So ama fan wamenitafuta wakaniambia kwamba yo, wacha tufike pale Jomo Kenyatta International Airport. Kuna mtu anafika tumchukue. So sijui kama wanamchukua watatu ama ni mmoja ama ni aje. So sijajua, nataka tujue tu sahi. Before tuende into nerves, wacha kwanza tujue kila mtu anashindaje. So kwaje ndugu?
Niko poa, niko poa.
Uko poa kabisa eh?
Yeah, niko poa.
Kwa majina?
Naitwa Caleb Kariuki.
Caleb Kariuki. Aha, na wewe?
Naitwa Alex Kariuki.
Alex Kariuki.
Yeah.
Oh, huyu ni ndugu yako?
Yeah, he's my brother.
Oh.
Kariuki.
Yeah.
Okay, na niaje ndugu?
Ya, salama sana. Ya, naitwa Daniel Asiago.
Wewe kwa majina unaitwaje? Daniel Asiago.
Ya.
Kuna mtu nisikia anaitwa Daniel hapa? Hakuna mtu anaitwa Dan, si ndio? Wewe ni Alex Kariuki na huyu ni
Kariuki.
Caleb Kariuki.
Caleb Kariuki.
Yeah.
Oh, so sasa nyinyi ni mandugu, si ndio?
Yeah, sisi ni brothers.
Eh.
Huyu ndo mkubwa. Mimi sasa ndo namfuata.
Oh. So unajua mulinitafuta mkiwa watu ukaniambia mko wawili.
Yeah, tulikuwa wawili. Lakini sasa kuna mmoja tuliongeza alikuwa anatuleta huku sasa. Ndio alikuwa ametuconnect na huyu mtu.
Oh, unaongelea sababu huyu nimesikia ni Kariuki, your brother.
Yeah, huyu my brother. Sasa huyu Dan ndo ametuleta juu alikuwa ametuconnect na huyo mtu mwenye sasa tunangoja.
So mnaniambia mnangoja huyo mtu mkiwa wawili, watatu ama mmoja?
Ah, sasa tukiwa hivi tunamngoja sisi tukiwa wawili. So unaona sasa Dan ametuleta. Sasa sisi tunajua yeye ndiye atufanya tukamjua na sasa saa hii ametuleta sasa tukuje kumpokea sasa sisi wawili. Yeah.
Mbona sikuelewi? Yaani huyu kwanza mnamuita aje huyu?
Huyu anaitwa Dan Asiago.
Dani Asiago.
Yeah.
Ni?
Ni anko.
Huyu ni ango yako?
Yeah, huyu ni anko.
Aha.
Sasa yeye ndiye alitufanya tukajua juu sasa unajua maisha ilikuwa imeendaenda hivi. Katuambia aje kuna mtu hapa anaweza fanya hivi na hivi. Tukamwambia si ni sawa, akatupea namba tukajuana. So leo ndo tumekuja. Though kuna venye kulikuwa kumeendaenda lakini sasa leo tena tuko hapa.
Oh, ndo nimekuelewa. So Dani ni ango yako ndo aliwapea namba na huyo mtu mna date.
Ndo alitupea namba. Tumeongea ongea naye. So unajua maisha venye inakuanga huku Kenya bro.
Lakini bro, eh?
Sasa unajua inabidi sasa ni kuelewana. Tulielewana na bro tukasema aje. Si inakaa hivi na hivi eh. Huyo mtu acha tumpange. Afanye nini? Si unajua sasa ni pesa za hata si hata unaelewa. Unaweza acha chance kama hii.
So tuseme ni mumama ama ni nini?
Kitu kama hiyo kind of that. Inaweza kuwa ni mamas. Ile sasa sema ni mamas tu. Juu sasa si unajua yeye ndiye anatulipia rent, food, nini kila kitu yeye ndiye anafanya.
Hey, ngoja kidogo. Wacha nisimame hapa sababu ya mic. Hapa nadhani na niko sawa director. So umesema yeye ndo anawalipia rent, anafanya nini, ana buy food nimesikia ukisema.
Food kila kitu tu, unaona kila kitu yenye tuko naye tu yeye ndiye anashughulikia juu sasa unajua saizi ya anko kazi pia alikuwa nayo iliendaenda hivi kaisha. Sasa anatuambia aje plan niko nayo ni kuna mtu hapa ako hivi na hivi. Katupea namba na mimi na bro tukaongea tukasema aje hii kitu hata tufanye hivi tuelewane hivyo tu. Sasa leo ndo tumemkujia tena.
Oh, mmemkujia tena kwani ashaikuja?
Eh, ashaikuja lakini hiyo ni ya baadaye.
Oh, so si mara ya kwanza kwenyu kukumkujia?
Kwanza lakini tuongee kwanza, aje tumngoje afike.
Ni sawa. Na sijaelewa sababu na ango yenyu akileta namba kwenyu ni nani alipea? Sababu aliwapea nyote ama kuna mtu specific alipea?
Alitupea tukiwa wote.
Aje sasa bro, si kuna mtu obvious alikuwa ameandika namba.
Hapana, sasa unajua ilikuwa hivi. Alikuja tukiwa kwetu sasa, juu hiyo time unajua tulikuwa tumesota, yani hakuna kitu. Katuambia aje kuna deal iko hivi na hivi na hivi. Sasa unajua ndiye alikuwa mkubwa. Kasema aje hiyo time yeye ndiye alikuwa na simu.
Wewe weka hiyo simu ongea na yeye. The time sasa hata mimi ikienda akituma pesa na mimi nikapata simu. Hakukaa sana lakini alikuja tu siku kama 4 alafu akarudi.
Wewe umesema unaitwa Caleb.
Yeah, naitwa Caleb Kariuki.
Alex na Caleb wapo, nani mkubwa?
Ni mimi ndo mkubwa.
Oh, wewe ndio mkubwa?
Eh, yeah, ndo mimi ndo mkubwa.
Oh. Hii kitu ni confusing. Na ango yao wewe unasemaje? Hiyo mambo ilikuwa hivyo?
Hii mambo iko hivyo vile hawa vijana wangu wameongea. Walinitafuta wakati walikuwa na shida mingi, tukasaidiana, tukapatana, nikamwambia, nikawapatia namba, nikamwambia fanya nini mfike hapa at least mjue vile itakuwa. Yeah.
So ukiwapea namba ulikuwa unataka wachukue wote ama kuna mtu specific ulikuwa unataka kupea namba?
Ni mmoja alikuwa anapea moja, at least akuwe nayo huyu mkubwa. Huyo ndio alikuwa na simu peke yake. Huyu mdogo hakuwa na simu. At least kwa njia ile wasaidiana hapo kwa katikati hapo.
Oh, so ulikuwa umepeana namba kwa huyu mkubwa ndo yeye akipata hiyo connection alafu pia post huyu mdogo.
Exactly, yeah. Yeah.
Wewe ndo ni ango yao kweli kweli.
Really, really ango. Yeah.
Ni sawa tu. So huyu mtu mmesema ako wapi? Ako majuu, anatoka majuu?
Yeah, anatoka majuu. Ndio tumekuja kumpokelea leo. Eh.
Na si ndugu yangu amesema kuna siku ashai kuja.
Yeah, alikujanga the first time, tena akakaa like 4 days, alafu akarudi tena majuu.
Oh, so hiyo siku amekuja 4 days ango yenyu walikuwa anajua?
Hakuwa anajua.
Hamkuambia ango yenyu?
Hatukuambia ango.
Hiyo ilikuwa plan yetu. Sasa tungemwambia. Sasa si yeye alitupatia connection.
Oh.
Sisi sasa tukasema aje tumepewa na tumeongea amekuja. Si ni sisi tu, hiyo ilikuwa story yetu. Akamaliza shughuli akaenda.
Sasa mbona leo basi mmeamua kuleta ango yenyu kama hiyo time hamkuwa? Leo mbona mmeamua kumleta?
Sasa kwa tumemleta at least tumsurprise na kakitu. Juu unajua hata sisi alifanya nini? Alituokolea.
Oh, so ango umekuja umekujia gift.
Yeah, nimekujia gift yangu kwa vijana wangu. Wanipatie gift ambayo ili waliniahidi watanipea. Ndio sasa ndio nimekujia. Yeah.
Oh, sasa na huyu mtu mna date bro, hiyo siku akikuja Kenya mara ya kwanza like alikaa wapi? Sababu mmesema mlikutana naye, sio?
Yeah, tulipatana na yeye.
Alikuja wapi? Mlikaa na yeye wapi? Ama alienda mahali pake akakaa 4 days na akaenda, ama mlikutana?
Tulikutana. Hakuenda kwake ama wapi. Tulikutana na yeye.
Mlikutana wapi?
Hakuenda mahali pake, alikuja kwetu kwa nyumba mahali tulikuwa tunaishi.
Oh, alikuja penye mlikuwa mnaishi na ndugu yako?
Eh, alikuja tu mahali tulikuwa tunaishi na ndugu yangu, hapo ndo alikuja. Yeah.
So ilikuwaje hapo? Unajua ni mtu mna date. Sasa ilikuwaje hapo? Mlikuwa mnafanya hii shughuli aje?
Patana tukaonana na yeye like 4 days. Yeah.
4 days?
Wakati mnataka mniambia?
Hatukukwambia.
Hamkunielezea kitu.
Yeah.
Ulikuwa unataka wakuambie?
Wangeniambia kama ango yao. Wangeniambia kama ango yao nijue.
Lakini si ni mambo yao wawili, mbona?
Hapana, mambo lazima nijue kama ango yao nijue. Nikijua huyu mtu akikuja hapa, si ningetereka nani angeulizwa? Si mimi. Nani alipeana namba? Ndio ajulikane. Si ni mimi nilipeana?
So unaona ni kama walikuoffend kutokuambia kwamba wamekutana yeye.
Ni hivyo, wakikuja wanitafute mwenyewe wanielezea kwamba iko ABCD. So hiyo mambo sikuwa najua. Wakati alifika hapa Kenya mnielezea alifika?
Hatukukwambia kama alifika.
Na mbona mkunielezea?
It was our secret. That's why hatukukwambia.
No, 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 no. Ungekuelezea kama baba yenu mdogo. Na mbona mkunielezea mniambia?
Mbona unakasirika?
Hapana, lazima nikasirike juu mimi au watoto niwe kama wangu. Lakini ni sawa tu. Ni sawa. Ni sawa.
So bro. So mshaikutana yeye mkaa naye 4 days umesema?
Yeah, tushaipatana na yeye tukakaa naye 4 days. Yeah.
Mbona mkuambia ango yenyu hapa naona nakasirika?
Hiyo ilikuwa our secret. Hiyo ilikuwa kama shughuli yetu kati yangu mimi na brother yangu. So ilikuwa namna hiyo.
Oh.
Tunakaa nyumba moja aje. Nyumba moja aje watu wawili na mtu mmoja. Na mimi sikuwa najua. Mbona?
Si ni mtu wao lakini. Ango yenyu amejaa ngori bwana.
Yeah, amejaa ngori lakini hiyo ilikuwa tu ni mambo yetu na hatungeweza kumwambia. Sababu yeye ndo alitusaidianga hiyo namba. Tuongee nao dem. At least tupate kama ni kaunga.
So ni kusema alikuja mkakaa nyumba moja na yeye mkiwa nyi wawili mnaishi pamoja, sio?
Eh, tunaishi pamoja na brother yangu. Eh, alikuja kwa nyumba yetu mahali tunalala sisi wote, mimi na brother yangu.
Sasa
Hata yeye hapo hapo ndo alikuwa analala bado. Kwa hizo siku nne zenye alikuwa amekuja Kenya. Yeah.
Hey, unajua ni mtu wenyu. Sasa hapa mambo ilikuwaje?
Okay. Si tulikuwa mimi na brother yangu, so mi napiga like shughuli yangu kama 20 minutes, alafu mi najiondoa naenda huko nakaa na kunywa maji kitu kama hiyo, alafu brother yangu anaenda Anaenda shughuli. Yeah.
Lakini hivi nyinyi ni brothers ndugu yangu, nyinyi ni brothers brothers kabisa.
Eh, sisi ni brothers, real brothers, yeah. Yeah.
Ndugu yangu, hiyo kitu mnaifanya hivyo?
Eh, tunafanya tu hivyo. Akishamaliza shughuli yake kama ni 20 minutes anatulia hapo na mimi naingia napiga yangu. Namaliza hiyo shughuli hivyo tu.
Na wewe ulikuwa unajua huyu amekuja nyumba moja, mlikuwa mnakaa nyumba moja nyinyi wawili.
Sasa unajua sisi ni mandugu wa nguo na tulikuwa tunakaa nyumba moja. So hatungempeleka kwingine, angekuja tu kwetu.
Na huyo mama ndo anawalipia rent.
Eh, yeye ndiye analipa rent kila kitu, hata food yeye ndiye ananunua.
Oh, huyo mtu wenyu sasa ndo anashughulika na kila kitu.
Anashughulika na kila kitu.
Oh, eh. Najua hapo sielewi, ni sawa. So mliongea naye akamwambia anakuja.
Yeah, anakuja in 20 minutes time atakuwa amefika, 20 ama 15 atakuwa amefika.
Oh, so anko yenyu amekuja gift.
Yeah, amekujia tu gift tulikuwa tumemwahidi juu alitusaidia na sisi tulikuwa tumemwambia aje anko kuna gift itakuja. Ndio tulikuwa tunataka sasa hata yeye apokee. Ndio maana tuko na yeye hapa leo.
Hiyo mara ya kwanza mungemuita mumwambie gift yako ndio hiyo. Naona sasa amekasirika, amesema mbona mkumwambia mara ya kwanza?
Sasa unajua mara ya kwanza tulikuwa tunataka kuconfirm kwanza ni ukweli hiyo mambo itakuwa, tukapata ni ukweli. Sasa tumesema juu alitusaidia, sasa hivi sasa mara ya pili venye anakuja hatuwezi mwacha hivyo. Pia yeye wacha tumpatie nini? Kazawadi at least juu alitusaidia.
Oh, so in short mtu wenyu alikuja Kenya akakaa 4 days, mlilala na yeye wote wawili.
Yeah, tulikaa naye juu ni mtu wetu, sasa angeenda mahali. Tungekaa naye tu kwa nyumba moja.
Mbona wakati ulikaa hiyo siku ina mkunielezea kama ngo yenu?
Sasa unajua ango hiyo tulikuwa tunataka kwanza tu confirm hii huyu mtu ako aje, hatungekuja kukuambia. Sasa ndio maana tumekuambia aje ango tuko na zawadi kwa sababu ulitusaidia.
Ni sawa, ni sawa tu. Mimi nataka gift yangu, ndio mambo ni vile itulie kwanza. Mimi nataka gift yangu kwanza.
Wewe unataka gift tu.
Gift ndio mambo itulie.
Na mbona sana sana unakasirika ukisikia wamelala na mtu wao? Si ni wewe ndio uliwapea namba?
Nilipatia mtu mmoja namba, sikuwapatia uchua kwa mandugu, nilipatia na mtu mmoja. Huyu mtu mmoja ndiye akifanya nini? Ndiye angekuwa na hiyo na namba, lakini si watu wangetumia watu wawili.
Lakini si unasikia pia huyu ndugu mkubwa aliona huyu ni ndugu yake amsaidie, lakini pia huyo mtu wao pia anawakubali wakiwa wawili.
Hapana, mimi kwangu kama ngo yao singekubali. Wangekuja wanielezee mambo iko hivi hivi, nifanye nini? Niwapatie ushauri. Vile wafanya nini wanakaa. Yeah.
Eh, ni sawa tu. So hii ni nani umebeba hapa?
Hii ni gift. Yeah, hii ni gift.
Oh.
Tumeletea mama. At least akikuja hata yeye nampatia tu.
Ajinice nayo.
Nice nayo wewe. Ukiingia mtaa.
Oh. So aliwaambia anafika saa ngapi juu sijui masaa mlisema afike saa ngapi?